Leo nichukue maswali, nichukue ndoto. Leo niulize kuhusu ndoto yako, nitakwambia. Amen. Acha nifungue mlango leo sababu masaa bado iko. Amen. Sasa saa 10. Imefika saa 10? Bwana Yesu asifiwe. Saa 10 imefika, acha haraka bwana. Okay. Wacha nichukue maswali. Nichukue maswali. Imefika? Saa 10 imefika?
Mm.
Nichukue maswali. Nichukue maswali. Nichukue maswali leo. Amen. Maswali kuhusu chochote kile unatamani kujua, niulize mimi. Amen. Niulize leo kuhusu chochote na nichukue.
7 minutes to.
Amen. Nichukue maswali na nichukue ndoto zenu. Amen. Ambayo uliota ndoto. Niulize kuhusu ndoto yako. Acha nifungue mlango leo hii. Na ndipo tuweze kutumia damu ya Yesu Kristo, tusichelewe sana. Tusichelewe sana. Tusichelewe sana kusikia kutumia damu ya Yesu Kristo na mwili wake. Amen. Niulize ndoto yako, nitakwambia. Niulize swali, nitakujibu. Amen. Karibu. Swali yoyote. Habari yako Rosa?
Nzuri.
Umekuwaje?
Nakuwa mzima.
Umekuwa mzima, salama sana. Upone hiyo sikio, nimeona kitu umeweka kwa sikio ya wote. Nini?
Hiyo sikio ilitoka huko ikiwa mgonjwa, nikaenda Kiambu ikapona.
Ikapona.
Hii wiki on Monday nikasema nakuja Lang'ata.
Monday. Leo tuko Sunday. Uko na wiki moja labda.
Nilikuwa nataka kuja Monday. Sasa vile nilitaja nakuja Lang'ata ikaanza mpaka leo haijapona.
Ikaanza tena. Na ilikuwa ishapona. Ukiwa Kiambu imepona.
Ilipona kabisa. Nikasema nakuja Lang'ata, ikaanza ugonjwa mpaka wa leo,
Mpaka wa leo hii.
mpaka leo inauma.
Unaumwa sasa na sikio. Okay. Umeshaenda hospitalini. Wakasema nini?
Nilinunua dawa.
Ukaweka tu. So bado haijapona. Okay. Habari ya mume wako?
Ako salama.
Yuko salama. Hayuko. Hayuko. Na hayuko.
Ako wapi?
Si yako kwa nyumba. Wewe umemwacha wapi? Umemwacha wapi mtoto wangu? Wewe umemwacha yeye wapi? Si utuambie wewe umemwacha wapi niambie. Umemwacha wapi? Umemwacha wapi?
Nimemwacha tu nyumbani.
Umemwacha nyumbani. Sasa nikikwambia yuko jamani, naona niuliza ako wapi? Oh, ako wapi? Hayuko. Jesus, Jesus, hayuko. Hayuko mama. Okay. Tufanye hivi. Tufanye hivi. Tufanye hivi. Nataka kukaa. Acha nikae. Acha nikae. Alafu tuongee. Nimekuja kuongea nawe leo. Wacha tuongee na wewe. Sawa?
Sawa.
Wacha tuongee na tuongee vizuri. Wewe ulienda wapi nilipokuambia ya kwamba jamani nilikupatia huduma? Si mimi ni Mungu. Ulipotea. Hautaki kufanya huduma ya Yesu Kristo. Mungu.
Si ngumu.
Okay. Okay, sawa. Wacha kwanza niache mambo na huduma. Nisikoroge kwingine. Amen. Umemwacha wapi? Ndani ya nyumba.
Namaanisha
Baba yangu. Hayuko. Ukweli, si nilikwambia tangia mwanzo. Hayuko. Ukweli ni kwamba hayuko mama. Hayuko, yuko mwili, si ndio? Roho yake hakuna. Hayuko kwangu.
Hauna ndoa. Nilikwambia hivyo tangia mwanzo. Hauna kusema kweli.
Sasa unajua yeye ndiye ananisaidia, saa mimi sionangi mwingine.
Kwa uoni mwingine, kama anakusaidia haimaanishi amekuoa.
Mm.
Kusaidiana, kukupatia pesa, kukulipia nyumba, si ndio? Na akununulie mavazi, hiyo sio ndoa mama. Kuna kitu ambacho nimekuwa nikisema hapa na nafunzisha kinaitwa roho ya ndoa. Amen. Roho ya ndoa. Roho. Nataka nimwangalie vizuri. Acha nimwangalie vizuri huyo mtu. Wakati nilikwambia amezaa na mtu, alikwambia nini? Ako na mtoto nje. Alisema nini? Ule wakati.
Aliniambia kuna msichana walikuwa wakikaa na yeye.
Alikubali kulikuwa na msichana walikuwa wanakaa naye.
Aliniambia walikuwa wameandikwa na mdosi mmoja na yeye, lakini walikuwa wanakaa. Na sasa huyo msichana akaenda akaolewa.
Alishaenda akaolewa.
Sasa venye alienda akaolewa, akakataliwa kwa hiyo boma.
Boma ya kwenye alienda kuolewa.
Na alikuwa amepata watoto wawili mapacha.
Na nani?
Huko aliolewa.
Alienda kuzaa kwenye aliolewa.
Sasa akaniambia venye walikuwa tu wakiongea, akamwambia alifukuzwa huko, yeye ako single. Sasa akaniambia wanakuanga na urafiki.
Wakaanza kuwa na urafiki tena.
Akaniambia na akimwambia ako na shida huwa anamsaidia.
Akimwambia ako na shida, anamsaidia.
Anamsaidianga.
Hata leo hii. Na wewe bado, wewe sasa wewe ni nani kwa hii nyumba? Si nilikwambia hauna mume. Hauna mume. Wewe ni nani kwa hii nyumba? Kama huyu ambaye unaita mume wako anakuambia vizuri, nilikuwa na girlfriend, sivyo nilikwambia? Akafukuzwa, akaenda akaolewa na mtu mali. Na akazaa huko mapacha.
Na akafukuzwa huko.
Na akafukuzwa na ule mume. Na akatoka akaenda kwao. Ama alipoenda kwao wakaanza tena urafiki.
Aliniambia wanakuanga na urafiki.
Wanakuanga na urafiki na huyo huyo msichana, wakarudiana tena. Ndio sasa. Kurudiana si kutoka kule kukuja kuishi hapa. Wako na urafiki. Kweli? Alitumia neno wako na urafiki na yeye. Na kama wako na urafiki na yeye, hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha na akakwambia nini baada ya kuamini? Akamwambia huwa anamsaidia.
Anamsaidia.
Huwa anamsaidia. Akimwambia ako na shida, anamsaidia.
Anamsaidia.
Hata anamsaidia na hiyo ingine.
Sijui.
Ukweli? Ukweli Rosie, anamsaidia na hiyo yote, yote ni yake. Akiwa ako na matatizo, anakwambia vizuri sana. Akiwa na shida huwa anamsaidia. Na hiyo ingine yote ni ya anamsaidia na yote tu. Sasa wewe ndio nikakuuliza, wewe ni nani kwa huyu mtu? Si nikakwambia huna mume. Na ukaniambia yuko amebaki kwa nyumba. Sasa amebaki kwa nyumba lakini anasaidia mwingine mpaka na zote. Zote. Anamsaidia. Kwani akikuwa na shida na hiyo ingine, si atamsaidia? Akiwa hana hii ingine na ana haja imekuja, atapeleka wapi? Tunasemanga hivi. Ngoja niseme lugha ile Yesu aliniambia nitumie.
Sasa hivyo ndivyo aliniuliza. Akaniuliza, wewe ulienda Lang'ata kuishi huko uliniachia nani?
Akakwambia ni hivyo. Ulipoenda Lang'ata ulimwachia nani? Na si akakwambia hivyo, alafu akakwambia
Aliniuliza hivyo.
alikuuliza hiyo swali. Sasa mama, si ndio nikakwambia hivi. Wakati ulikuja hapa wa kwanza nilikuuliza hapa yuko wapi? Kiambu. Ako Kiambu huko. Aje ikikuja. Wewe uko Lang'ata. Aje ikikuja. Sababu ikikuja hiyo haijui simamisha. Ikikuja imekuja. Amen. Ikikuja anaenda wapi? Na wewe ikikuja unaenda wapi? Utaona mwingine hapa atakwambia njoo. Wacha utasema acha niende anitoe hii shida niko nayo, alafu iishe hivyo. Na Ule naye atapata mwingine, haya mtolee hiyo shida na iishi hivyo, si ndio kweli? Na ndio akakwambia vizuri sana. Yeye wewe ndio shikanishi. Alikuelezea vizuri ya kwamba sikia, shika rada mama. Alikwambia hivi, akiwa na shida huwa anamsaidia, namsaidia. Akiwa anahitaji mtu, si anampigia na anaenda, ama anamwambia njoo, wewe ni nani hapa? Ni usema pia kwamba Mungu akiumba mtu alijua. Amen. Mume na mke, hakuumba mume peke yake, na angeumba mume peke yake angekuwa na tamani mke aweko karibu na yeye. Amen. Ukiwa uko na mume ni ukae karibu na mume wako. Amen. Na ikiwa wewe umeoa uko na mume, mke, kaa karibu na mkeo. Bwana asifiwe. Wakati yeye ako huko na wewe akakuuliza ulienda Lang'ata ukamwachia nani? Wewe ulimwachia nani? Ulimwachia huyo, na akapata urafiki na yeye, na alitoka kwake akaenda akaolewa, akatoka kwa ndoa pale alikuwa ameolewa, amezaa huko watoto, na akarudi tena kwanza kuwa na urafiki tena. Kumaanisha urafiki huu usione ulikuwa ni urafiki wa twende tukakule chips. Tukakule ile chips ingine. Hiyo ndio ilikuwa inaleta urafiki. Je, wewe ni nani kwake? Ule mtu hawezi akakuoa, nilikwambia hivyo. Si nilikwambia? Hawezi. Na yeye ako na ma excuse zake ni nyingi sana. Atakwambia kwa sababu ya hii na hii na hii na hii na hii. Atakuelezea vitu sijui karibu ngapi. Na hizo zote hakuna hata moja yenye ina make sense kwako. Wewe unajua tu ulimpenda huyo. Hiyo ndio unajua. Lakini yeye mwenyewe jamani. Sasa msichana ako wapi? Ako kwao, lakini yeye msaidia.
Sijui ako wapi.
Ndio nikakwambia hivi, hata kukununulia mavazi, hata kulipie nyumba, hata kujengee nyumba kubwa, hata kununulie gari, kama akupendi, akupendi. Kama si mume wako, sio mume wako. Amen. Ukweli ndio hiyo. Na utakaa na yeye ukisema nampenda, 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 lakini yeye naye atazidi kupenda nje na anapenda nje na anapenda nje na apitwi na skati, na akikuja, kwa sababu ukimuuliza, kwa sababu anaona ya kwamba wewe ni kama hauna option ingine. Amen. Na umeamini ya kwamba ni yeye ndio mume wako, atakuwa anakuambia hadharani, mimi ni akikuwa na shida namsaidia. Anamsaidia kumtumia pesa, kununulia vitu, hata nguo, hata za watoto. Nyanja za jamani, wanaume wanasema jamani, mwache kufungwa macho. Amen. Mwache kutumika kama watumwa. Fungukeni macho hata muone ukuu wa Yesu. Mjue uzuri. Amen. Kwa sababu sikia, wewe huyu mtu atakiwa na shida anamsaidia. Na anakuambia tu kabisa, na wewe ni mke wako. Na wewe ni mtu ambaye ni mpango wa kando bali. Bana. Ana heshima hata ile ndogo, hana akuheshimu. Heshima atatoa wapi kama hawezi akaoa yeye? Na wewe unaona ya kwamba hauna mtu mwingine wa kukusaidia. Sikia nikwambie, kuna mtu anatafuta mke na ni mzuri, na Mungu atakupatanisha na huyo mtu. Na hiyo siku ndio utakumbuka, niliambiwa hii kitu miaka kitambo na sikuamini. Mtu anaheshimu mke wake, hawezi akamkosea. Akikukosea na wewe ni mkewe, anasikia amejikosea yeye. Yule mtu hawezi akakupiga, hawezi akakudanganya, hawezi akaumiza roho yako. Shaona.
Mtu akipiga mke wake na anamfukuza nje na anarudi kusema nakupenda. Nakupenda saa ngapi na umetupa nje? Hawezi kurudia kuambia ati nakupenda mke wangu, na huku nje akitoka nje anaona skati nyingine anafuata. Huyo sio mume. Amen. Amen. Usije ukaona ni hukumu. Unajua nikianza hivyo anielewi kabisa. Na hata ukose kuelewa shauri yako nilishakutoka. Ukweli ndio hiyo. Unaona bado anazidi. Nilikutoka. Silikupatia muda. Silikupatia baba kwa sababu. Ukweli nilikupatia. Na ukaniambia uwezani na hizo nini? Zake alisema nini? Ilikuwa kesha. Anakuja mbele alisha kitu. Jina nini? Jaba. Alisema siwezani na hizo. Sikia. Huyo ndio mtu atakuheshimu. Atakuheshimu kabisa kama mke wake. Atafanya kitu kwa siri bila kukuita na kukuambia, mke wangu, nataka kufungua biashara. Tufungue hii tufanye kwa pamoja. Tuende tuongeze hawa mifuko. Twende tukauze hii. Nimeuza hii, nimepata hii, ndio hii. Tupangie watoto wetu na mahitaji yetu na kesho yetu. Heshima. Nimechokoza yeye hapo. Mungu akupe mume wako, ache kukupatia wewe, ache kukaa ukiteseka Rosi. Kwa jina la Yesu Kristo. Baki hapo na yeye. Amen. Amen. Baki hapo na yeye. Huyo hapana, huyo nilikataa. Na pole kusema ni kweli, kwa sababu kesho yako ndio naangalia. Naangalia kabla ufike miaka 50, miaka 40, miaka 50, wewe utakuwaje? Mbele mbele kuwe kukuwa salama. Amen. Mbele mbele kuwe kuzuri, mbele mbele kuwe salama. Amen. Usije ukaona saa hii na hii mwezi ujao na mwezi ujao na hii mwaka na kesho yako. Kesho simaanishi kesho, namaanisha miaka yako kabla ufike 35, 40 years, 50, uzeeni wako utakuwa aje kama mtu ni huyu? Wewe ule wa Mungu awe wako, wakati ukifika ufurahie uzuri wa Yesu Kristo.
Amen.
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 Amen. Najua nimemchokoza, sinajua lakini si sawa. Si nimemsaidia tu. Amen. Hata kama si wewe, wengine amesaidika tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Nachukua ndoto leo. Nachukua ndoto, nachukua maswali kwa haraka. By 4:30 nafaa kutumia damu ya Yesu Kristo. Sawa? 4 4:10. 20 minutes time. Nataka niwe serious kuchukua maswali zenu. Kama kuna swali Rosita niuliza. Kama kuna swali uliza, uliza mama. Uliza swali. Swali. Wacha kwanza zipoe ndio zikama. Ana zinapoa ndio zikuje. Sasa hii hazikuji. Amen. Haya, uliza swali. Uliza swali. Moja kwa moja. Tusije tukaenda kwa masaa, tunajaribu kuharakisha. Tutaweka hiyo video, tutanunua kamera hivi karibuni.
Ndoto ya 2023 na 2025.
Ndoto 2023 na 2025. Kwani ndoto ni moja? Haya, niulize ndoto.
Si moja. 2023 nilikuwa na ndoto ya mjengo ikiendelea, nimetoka Masinga nimekuja Nairobi. Nikiwa Nairobi nikaona mkono nusu imeenda ikajiattach kwa ukuta na ikakwama hapo. Haya, 2025 mkono wa mtu
Mkono wa mtu. Na huko ogopa, ungetoka mbio.
sikuwa naogopa. Nilikuwa kwa hiyo mchanga nilikuwa nimejaza kitambaa na maji ya New Life. Sikuwa na uoga. 2025 nilikuwa na moja. Niliota napata proposal. Proposal ilikuwa ya mtu alikuwa amenyolewa vibaya. Kanywele kako hapa, kichwa haingiani na yeye, yani si mtu, si kumuona mtu wa Mungu. So alikuja na pete tatu
Au kuona mtu wow.
wa Mungu.
Au kuona Mungu ndani yake.
Yes.
Yaani alikuwa mtu ambaye anakaa ni wa
Wa dunia. So alikuja na pete tatu. Alikuwa amenyolewa kando, lakini nywele hapo imebaki na amenyolewa kadogo, so nywele haikai proportional vile watu nyolewa inapangika. So
Naona unaproposiwa na mrasta. Warasta, warasta, si ni watu wazuri tu.
Vile alikuja akasema, roho yako ninaona haitaki hii pete nono. Ile ya katikati ilikuwa nyembamba kidogo, lakini ilikuwa na kamawe hapa juu ka blue. Siku kabla niguze, nimeiangalia tu, ananiambia bado hii unafikiria? Kitu ikafanyika kama pale, watu wakakimbia wakaenda, hata yeye akakimbia akaenda. So sijaguza pete, nimebaki hapo kidogo. Kukapita ng'ombe zingine zenye zinaga hump mzuri nono mbili mbio, zikaenda huko, wakaenda kuangalia huko, wakaenda kuangalia ni kitu gani hiyo imefanya huko.
Ng'ombe.
Ile mbio zilikuwa zimeenda. So hapo tu mahali nimesimama nilikuwa naona ni kama shamba vile inakuwaga na hiyo mchanga vile imewekwa. Nilikuwa hapa juu, hao walikuwa hapa chini, so hao walipitia hapo chini wakaenda kwa shamba yenyewe. So hapa mahali nimesimama pande hii, sasa vile nimebaki pekee, suddenly kukatokea miti mzuri. Kama kule watu wanaendaga photoshoot, vile kuna kuwaga na miti imewekwa maji, imekatwa vizuri, ikamea vizuri, na nikaona wanawake watatu wamevaa dress za blue. Suddenly kukatokea watoto wao wasichana wamevaa skirt za green, wawili wamevaa white na mmoja checked green.
Watoto wao.
Watoto wao kila mmoja akasimama pamoja na mama yake, lakini nyuma yao kuna hiyo miti imetokea vizuri, inakaa ni kama lemon tree yenye iko na maji, yaani mti mzuri. Ikamea, yani ikakuwa kubwa, ikakuwa sasa kila mmoja na walikuwa nguo zao zilikuwa mzuri safi, zimepigwa pasi. Watoto wa shule walikaa ni kama ndio wanapelekwa form 1 kwa sababu zao zilikuwa mpya na nywele zimetengenezwa vizuri. So ikakuwa ni kama wamesimama wapigwe picha, lakini sikuona cameraman. Alafu nikaamka.
Ai, mimi nikiwa wewe nataka kuendelea kwa hii safari. Hiyo safari ni tamu. Mimi nataka kuendelea. Hebu mimi niko kwako, nataka kuendelea, endelea.
Macho.
Okay. Now, tukuje kwa ndoto yako ya kwanza. The year 2023. Ulikuwa unajenga nyumba. Kujenga kwako ilikuwa ni kwa ajili ya neema ya Mungu tu. Ilikuwa ni kwa ajili ya neema ya Mungu. Na kwa mkono wake tu alikuwezesha kujenga ile boma. Wewe ilikuwa umeshawekewa X katika ulimwengu wa kiroho, huko kwa na chochote kinaitwa boma. Uliwekewa X kuwa na mume, uliwekewa X kuwa na boma. Life yako ilikuwa ishapangwa ya kwamba ni kaa na mtu Nairobi town, and that is the end of you, mpaka uzeeke hivyo. Hata wewe enda kwenu, hata ipeleka chochote kwenu, wewe unasema uko na mume na yeye mwenyewe anasema hana mke kama mimi. Amen.
Amen.
Unapenda yeye na yeye mwenyewe hata hajawahi kukuona wewe ni mke, anakuonanga you are a girlfriend. Wewe unataka kukaa na msichana wa mtu, wewe mwanamume, wewe baba. Ni wa baba sana sana wanaweza tabia, ni watu ambao wako na akili zao tu, si vijana. Amen.
Amen.
Wataka kuwa na msichana wa mtu kwa miaka na unakaa naye na ujulikani kwa na hauna shughuli na huwezi muintroduce kwa marafiki zako kwa sababu utaonekana uko na mtu. Sababu ukiwa na marafiki zako wewe unasema ya kwamba nitafutieni mtu sina. Na unakaa miaka 10, miaka 20, miaka 30. Huyo ni mke ama huyo ni shosho, unazeeka na yeye na wewe unazeeka. Si ukubali umeoa. Enda kwao, ishi kiheshima tu. Unaweza sivyo?
Amen.
Wanaume wako na tabia mbaya, vile vile kuna wanawake wako na tabia mbaya, wamama vile vile. Amen.
Amen.
Na sote sio wakamilifu mbele za Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Sikia, wewe maisha yako ilikuwa hivyo, destined usiishi, usiwe na chochote na ukose jina. Jina katika ulimwengu wa kiroho, jina lako lishafutwa. Usiwahi kuwa na kitu kinaitwa jina. Amen.
Amen.
Ukikosa jina katika ulimwengu wa kiroho, sikia, umekosa. Wewe unangojanga, unajua kujiita, unangojanga siku moja, jamani, unakaanga ukisema jamani, siku moja siakuje tu anipeleke hata kwetu, jamani, siku moja tu sianioe kihalali, jamani, siku moja tu si mtu akuja aniambie anything good. Na hivyo vile unasema ndio mwaka unaisha mwingine, na miaka 5 na miaka 10 na miaka 20 zinaisha, na unazeeka. Sasa unajiangalia kwa kioo, umeanza kukua mzee na unakaa na mtu hapa, na wewe unamuita mume wako, lakini huyu mtu kwa ndani ya roho yake wewe ni girlfriend. Girlfriend amezeeka naye. Ukizeeka na girlfriend wako, girlfriend ya wewe, ukae na girlfriend mpaka azeeke, unakaa na mke mpaka anazeeka. Amen.
Amen.
Destiny yako ilikuwa written ya kwamba ukose jina, heshima. Amen.
Amen.
Uzeeke bila chochote, bila kuwa na mali yako, boma yako. Unaweza sema naenda kwa boma yako, naenda nyumbani kwangu, heshima. Amen. Na hiyo yote ndio hiyo siku hiyo, wakati ulienda ukatoa dhabihu yako, pale Mungu wako, pale Mungu wako. Sababu wanasema ya kwamba ikiwa uko na matatizo 20 na yote umepelekea Mungu 20, Mungu anajua hii yote nini imebeba inasababisha hii yote. Amen.
Amen.
Huwa anajua hiyo ya kwanza, kile kinabeba haya yote ni gani. Kuna ile inakwanga moja nzito ambayo inazaa sasa hizi zingine. Amen.
Amen.
Hiyo Mungu itakuwa kitu cha kwanza Mungu kuondoa. Sikudanganya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza akaondoa hiyo roho yako. Miaka imefika 10 na uko kwa mtu, unakaa na mtu miaka 20. Jamani, Mungu anajua roho yako inataka uwe na boma. Amen.
Amen.
Alijua hiyo ndio mzigo mzito wako. Kati ya mizigo ya magonjwa ya mauti, hiyo ilikuwa mzigo na kidonda. Yesu Kristo alipoenda na kumtolea dhabihu yako, alianza na hiyo.
Amen.
Haungeweza kufanya chochote bila kutoa ile dhabihu. Ukweli ni kwamba ungejenga, hata ungenunua shamba. Mawazo ya kununua shamba ilikuwa inakuja na inapotea. Inakuja kununua shamba. Unanunua shamba lakini hutaki kujenga boma. Ukumbuka hapo unataka boma. Roho yako inasema boma. Amen. Inasema boma. Na hapa umenunua kitu yenye unasema itakuja kunisaidia mbele mbele, nitauza ama nitajenga plot huko. Lakini sio boma. Wakati ulikuwa unatamani boma. Na hapo hata hiyo wazo ilikuwa inakuja na inakupotelea. Hata hujui vile inapotelea mbali. Ufai ukuwe nayo, ilikuwa inafutwa. Amen.
Amen.
Katika ulimwengu wa kiroho anasema hapo ndipo vitu hufanyika. Haleluya.
Amen.
Sikia. Wakati ulipoenda kutolea Mungu dhabihu yako, alianza na kutoa hiyo. Na alipotoa hiyo, akaponya wewe hiyo kidonda, kikaanza kushika ngozi cha kukua na boma, kikaanza kushikamana ngozi, kikaanza kupona.
Amen. Amen.
Hapo ndipo wazo ikakuja, nikipata mahali nitanunua, nitajenga boma. Na hapo hapo ikapatikana.
Amen.
Na hapo vile ilipatikana, pesa zikapatikana vile vile.
Amen.
Ukaenda, ukaona, ukalipa.
Amen.
Ulipolipa, ukaanza kutaka kufikiria, sasa niko na hii fedha, lakini nataka kujenga. Ile ile ambayo ilifungua hii, ule ule mkono wa Mungu. Wanasema jamani, tangu wakati huo Yesu ananionyesha vile mwanga wake ulikuwa hapo, na kwa mkono wake aliwezesha haya yote, angalau akaponya hiyo ambayo ilikuwa tamanio moyo wako, akakupatia boma.
Amen. Amen.
Na vile vile akakuwezesha ukaijenga. Hukuweza peke yako, au ungeweza kweli ndio.
Amen.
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 Pesa zikuwa zinatosha, lakini sikia, ukipiga simu uitishe pesa mahali fulani umalizie kujenga, zilipatikana.
Amen.
Kwa ule mkono wake ambao uliuona, jamani, Mungu alikuonyesha huo mkono ulikuwa ni wake, yeye ndiye aliwezesha hiyo.
Amen.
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 Hivyo wanasema ya kwamba ukipata pahali Mungu ako, fika uitishe ile ambayo unataka.
Amen.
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 Ni mengi matamanio ya moyo ya watu ni nyingi sana, mahitaji ni mengi, lakini Yesu hatakosa kufanya kitu.
Amen.
Lazima atafanya kitu.
Amen.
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 Yesu alikuwezesha mwenyewe kufanya hiyo, kufanya kukwana mahali unaita kwako boma.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Lakini sikia, si ulikuwa umeandika magonjwa, kukataliwa, kukosa kibali, hizi vitu zote si uliandika? Lakini Mungu alikupatia hiyo. Zingine zote akazitransfer kutoka madhabahu mpaka madhabahu.
Amen.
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 Akazitoa huko zingine zote akapiga transfer.
Amen.
Na ulipopewa hiyo, kukataliwa bado ni kwako, upendo kukataliwa ni kwako, ufanikiwi, umasikini unakufuata hivi. Shaona mtu anakimbizwa na hizo ng'ombe uliona zenyewe. Iko na spidi na isimami na iwezi wekewa break.
Amen.
Iko kwa mteremko. Umasikini na ufukara na unakataliwa na ni mgonjwa. Uko na magonjwa, mtoto wako sasa hivi alikuwa anakusumbua kama kitu kingine. Mtoto anakupea stress katika ule umri nilikuwa nafundisha jana, umri wa 20 to 20, 25 hapo. Shida tu. Anakukimbiza na pressure. Saa hiyo hiyo unataka umekuwa na boma. Vitu zinataka kufanyika huko na kazi ni hakuna pesa. Wewe sio mbaya, lakini wateja wameacha kukuja kwako. Yaani ni kama wakisikia huyu mtu anaitwa hivi, hawakutaki. Na hujakosea au una ubaya au hujanena na mtu customer hata mmoja vibaya, lakini hakuna kazi. Na una madawa, magonjwa, unahitaji madawa za pesa. Sikia vile Mungu hufanya vitu zake. Ukajenga, ukaitisha pesa pale uliitisha, hata kama ulikopa ukaweka, ukamaliza. Hauna deni ya shamba, hauna deni ya kujenga, lakini uko na deni wapi? Ya kukopa mahali. Uliitisha ukamaliza. Sasa umerudi Nairobi, ile deni inataka kulipwa. That was the year 2023. 23. Sasa deni hapa inataka kulipwa. Na sasa kazi ndio nayo imesema sikuje. Upati kitu hapa. Maroho ikakwambia hapa upati, ulipi hiyo, kukataliwa moja kwa moja. Ukakaa maisha ya kung'ang'ana na mwanao anakusumbua na unateseka, na ule mtu ambao umeita mume miaka yote akutaki, akikuona anaona kitu kichafu. Amen.
Amen.
Kataliwa. Naona vile ulikonda na unakaa ni kama mtu ambaye amefura mwili. Unajua mtu amefura mwili na amekonda anakaa umekonda unakaa kama kitu kingine, na mwili umekuwa mweusi unakaa kama hii kitu ya kubeba kamera hii, na umefura. Hiyo sura ili, hebu ngoja, mtu anakonda na anafura, mtu anakaa hivyo, yaani mwili umefura ile stress. Unajua kuna kufura ingine ni kama ni ya madawa mengine, sijui wanaitanga madawa ya sukari na kufurisha. Unakaa hivi umefura mwili, ukifinya hivi ni kama nyanya, ukifinya hivi si damu, si mwili, nyama, uoni kama huyu ni mtu anakaa, ukifinya hivi kidole inaingia ndani. Unaona sababu ya madawa, ulikuwa na meza madawa.
Kabisa ya magonjwa ya mauti. Amen.
Amen.
Na saa hiyo naona ndani yako vile ulikuwa umekaa black, mweusi, nywele zinakaa zimeanza kukua brown. Hapo ndio nywele zilikuwa zinaisha. Juzi nilikuambia nywele ni hapo wakati nywele zilikuwa zinakaa zinamwagikaka, zinamwagika kama ule mtu mwenye hapo, sijui sijawahi ona, lakini nasikia, lakini sitaki kusema out.
Yes.
Sikia. Amen.
Amen.
Zinatoka peke yake na zimekuwa very light. Amen.
Amen.
Na ni mweusi. Na akitembea hivi anakaa ni kama ule mtu ni kama anatembeanga hivi. Hapo tu. Hapo. Ukimwambia twende huku mnaenda, mkienda huku mnaenda, na mkirudi mbele nyuma na mnaenda. Na anatembea ni kama yeye hayuko hai, ni mtu ashakufa. Ushaona maiti ikitembea, utakimbia usiku usione. Mtu mwenye hayuko. Nionyeshe. Ah, leta leta leta. Ah. Ndio hii. Ndio usikie ile kitu unasema hapa. Nionyeshe hiyo picha tena. Ni wewe. Huyu ni wewe. Acha tuone. Mama, 2023. Hata mimi sikutaki. Aya, hapana. Angalia the year 2023. Inaonekana. Hebu angalia huyo mtu the year 2023. Unamwona?
Imepotea.
Zoom hiyo kitu. Zoom, zoom, zoom mama. 2023. Alafu niwaonyeshe 2025 vile anakaa. Tunaweza zoom. Huyu ni nyanya. Huyu ni nyanya. Huyu ni mzee. Angalia, angalia. The year 2023. Ona. Nani? Nionyeshe huyu mtu. The year 2023. Unamuona? Sasa huyo mtu alikuwa the year 2023. Nionyeshe 2025. Saa hizi. Vile nakaa. Tano. Nikupige mimi mwenyewe. Hey, huyo mtu ni mzee, ni mzee, ni mzee, ni mzee, amechapa, amechoka. Huyu mtu alikuwa anakaa. Yesu ni mzuri, amen. The year 2023 and the year 2025, amen.
Amen.
One Yesu Kristo vile matokeo yake ambavyo inakata, amen.
Amen.
Yesu akikusafisha, akikufanya chombo chake, amekufanya chombo chake. The year 2025. Kwa madhabahu ya Yesu Kristo, amen.
Amen.
Bwana Yesu ni wa ajabu tu, amen. The year 2025. The year 2025. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona pale. Hii ni ya siku ya leo hii. Amen. Kwenye madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu si anakaa ako na uhai tu jamani. Ako hai. Ako na uhai. Haleluya.
Amen.
Hiyo picha ya 2023 ni mbaya. Anakaa, si anakaa mzee kabisa. Nyanya. Sababu ya matatizo. Jamani, Yesu Kristo akufanye akuumbe upya.
Amen.
Ile ambayo alianza kuondoa the year 2025, 2024, 20 vile ulifanana 2023 na vile leo unafanana, yaani vitu mbili tofauti kabisa. Wakati huo vile nasema ya kwamba that year na kuona vile ulikuwa unakaa, unaweza ukapita hivi na upite huko na upitie kule na utembee the whole day na uchoke, na pale unafika unalala hapo, hata kama ni kwa njia, na una shida na ikusumbui. Sababu gani?
Si mapito imekufikisha hapo? Lakini sikia, tangia ulipojua madhabahu ya 2024, ona vile Yesu Kristo anabadili mtu. Yesu akaanza kukusafisha, alianza kuondoa na yale ambayo ulimpelekea kule.
Amen.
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 Alianza na kukufundisha yeye ndiye mwenye madhabahu haya. Amen.
Amen.
Akaanza kitu cha kwanza akakupatia kitu kinaitwa peace ama amani yake Mungu.
Amen.
Amen. Alipokupatia amani yake Mungu, ulianza kutulia, akili zikaanza kurudia pamoja. Amen. Na ndipo akili zilipoanza kurudi kwa pamoja, ukaanza kujua, kujijua.
Amen.
Ah, huyu ni mimi, haya ni maisha yangu, huyu ni mtoto wangu, ile ni boma yangu, huyu ni mimi. Ukaanza kukua mtu. Amen.
Amen.
Na ukazidi kufika kwenye madhabahu kila na wakati. Huyu mtu alikuwa anakuja kwa madhabahu, sikia Yesu Kristo aliyotenga haya tukiwa Lang'ata, anakuja na hataki kwenda na hataki kutoka hapo, kumbe anaepa marafiki zake huko ampeleke out, hataki. Sasa anataka akae hapa anipigie story, nizidi kumwambia kuhusu maisha yake, na ni saa 5 usiku na aendi. Amen.
Amen.
Na ninafanya na namuongelesha jamani, mpaka Yesu Kristo akamtengeneza jinsi hii. Hakuna mtu ambaye ana historia yake. Amen.
Amen.
Na mapito yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliyapitia hayo yote kwenye hii madhabahu. Kitu cha kwanza, huyu mama alipokuja kwenye madhabahu mara ya kwanza, madhabahu ilipoanza kufanya kazi, the year 2024, ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4, mwezi wa 5. Last year, mwaka uliopita, mwezi wa 5, wa 5 wa 6, alipokuja mara ya kwanza tu, ya kwanza, sababu aliambiwa na mwenzake. Alipokuja tu alipiga matuli, nilimuongelesha kuhusu maisha yake, nikamwongelesha, nikamfanyia huduma vizuri, na wakati ukafika nikamwambia piga magoti chini tuombe. Nilipomwambia tumwamini Mungu tuombe, alisimama akaamini Mungu. Vile wanasimamanga alafu anaishika hivi, wanafungua macho ni kama wanafunga, ni kama wafungi. Mimi sijui nilikuwa namwangalia tu, ana imani, ameshachoka na kuombewa, aamini chochote. Amen.
Amen.
Amini, mimi naongea hapo na yeye aamini chochote kile namwambia. Amen.
Amen.
Nilipomwambia basi tuamini Mungu tuombe, alisimama vizuri, alikuwa ameketi akasimama, alafu akashika nyuma, alafu akawa anafungua macho akifunga, anafanya hivi. Mimi nikamwambia piga magoti chini. Kweli? Nikamwambia piga magoti hapo chini. Akapiga magoti. Na akapiga magoti. Mimi nikaenda nikamwekelea mkono tu kwa kichwa. Nilipomwekelea mkono wake kwa kichwa wangu kwa kichwa chake, niliona nyoka. Amen.
Amen.
Saa hiyo hiyo niliona nyoka amemvaa hapa kama scarf. Amen.
Amen.
Chatu mkubwa kweli. Saa hiyo nilipoona chatu, unaona nyinyi mnavaa vitu vingine mnafunga scarf hapa tu imemzingira vizuri sana. Chatu ule wa msituni mwenye madoadoa yale. Nilipoona hiyo nilishika hapa kwa kichwa chake, sababu alikuwa amejipinda vizuri na kichwa kiko huko kinaangalia. Amen.
Amen.
Niligusa hiyo kichwa chake, hiyo nyoka. Niliposhika ile kichwa nikaua ule nyoka, na nikaona miguu yake vile alikuwa amepiga magoti, miguu yake imefungwa na waya huku imepindwa. Unaona waya, mimi naona nyoka. Amen.
Amen.
Amefungwa nyayo zake na nyoka imepinda vizuri sana. Nikagusa ile nyoka pale. Hivyo huyu mtu alijikuta alianguka. Alianguka kutoka, alikuwa anaangalia hivi. Alijikuta kichwa kiko huko.
Amen. Alianguka akaenda mpaka huko. Hivyo nikaua ile nyoka, nikafungua huyu mtu, na Yesu Kristo hivyo ndivyo alibadilisha kuanzia siku.
Amen.
Day one. Siku ya kwanza alipokanyaga kwenye madhabahu haya. Amen.
Amen.
Sikia vile alienda kuambia mwenzake, alimwambia mwenye baba alimwambia kuje. Alienda kumwambia hivi, huko ni moto. Mwenzake akakuja kesho yake akaniambia, we, huyo anasema huko ni moto, sababu hajawahi anguka, anaombewangwa miaka mingi sana, lakini hajawahi anguka. Na hapa alianguka kama anapiga magoti chini. Yeye akienda kuombewa, alikuja akaniambia, mimi nasimamanga hivi vizuri. Mama, sikuwa najua kuna sehemu ya kusimama kuombewa. Amen.
Amen.
Sikuwa najua kama kuna style ukiombewa unasimama jiami vizuri, sababu utasukumwa. Amen.
Amen.
Akaniambia hivi baadaye, hiyo alikuwa ni baadaye akishakombolewa kama ashakuwa vile yako hivi. Amen.
Amen.
Akakuja akaniambia, mimi sijawahi anguka. Mimi nikienda kuombewa na kaanga redi, ndio nikisukumwa hivi nitajishikilia na mguu mwingine nyuma. Waje kusukuma watu mkiombea, kwani usukumi mwili auombei mwili. Amen.
Amen.
Hautoi mwili, unatoa roho iliyo ndani yake. Amen.
Amen.
Na ukiwa na nguvu juu ya hiyo roho ambao unaombea watu, ukiguza ule mtu, ile roho, ukiwa ile roho, ule mtu ndio uona anaanguka. Amen.
Amen.
Sasa akaniambia nilisimama vizuri siku hiyo, ndio kinisukuma nisianguke, nijikinge na mguu mwingine. Lakini hapa uliniambia nipige magoti, na bado nilianguka kama kichwa changu kiko pande ile. Alipoenda kuambia mwenzake hivyo, akamwambia hivi, huko ni moto, sijawahi anguka, na hapa nimeombewa kama nimepiga magoti na nimeanguka kama nimepiga magoti. Kwa nini? Si Mungu yuko hapo na nguvu za Mungu ziko hapo.
Amen.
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 Huyo usukumi.
Amen.
Sasa mimi nitakusukuma saa ngapi mimi? Nione roho, niue roho ndani yako, ujikute umeanguka. Hivyo ndio kukombolewa na Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen.
Na hivyo ndivyo huyu mama alianza kutengenezwa na Yesu. Amen. Na akawa sasa ameona ameanguka. Anaona kuanzia usiku ndio alianza kuota ndoto za wake wa usiku na waume wa usiku. Na nilimwambia hiyo na nikaona figo fibroids zingine zinakaa ndani ya tumbo yake. Alikuwa na fibroids kabisa. Mbaya, nilikuwa naziona zinakaa tu zinapumua hivi. Shida tu. Nikaguza hiyo tumbo yake. Nakumbuka. Nikanena na fibroids. Nikasema na ziyeyuke na Yesu aumbe kizazi kingine kipya ndani yake.
Amen.
Amen. Na nikaona imeng'aa kama jua wakati nilikuwa nashika hiyo tumbo. Hawezi ndanganya kupona tumbo. Hivyo ndivyo nilibaki na fibroids kwenye mkono wangu, na hivyo ndivyo mama alienda na uhai.
Amen.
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 Tangu siku hiyo day one, na kutoka hapo alikuwa amepata mahali pa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kama si kazini ya baba, si kazini au wa madhabahu. Sasa nilikuwa nawafanya hivi, wakati nilikuwa na pasi. Na wakikuja wanapata pasi yangu nimefua. Waambia nimeosha, mngojee ikauke. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Singeweza hata kidogo kumkosea Mungu. Amen.
Amen.
Akafunguliwa hivyo na akaanza kupona na akaanza kupona. Si leo hii fibroids zilisha. Hivyo ndio vile zilisha. Amen.
Amen.
Fibroids zilisha hivyo. Hivyo anashuhudia Yesu hapa kila wakati ya kwamba fibroids ziliwacha, zilipotea, akapata amani, akakuwa na afya. Leo hii aendi hospitalini hata atumii dawa. Si ni ukweli? Ziliisha, nilimpa uhai. Amen.
Amen.
Pepe zikaisha na akapona hivyo na akasahau kwenda hospitalini. Mtoto wake alikuwa anamsumbua na bangi. Leo hii Alisema hapa juzi alitumia damu ya Yesu Kristo na akabeba akampelekea mtoto wake nyumbani. Ni mtoto mkubwa, msichana mkubwa, 20 something, 28 years.
8.
Leo hii. Ni wanda nilikuwa nasema alikuwa anakusumbua hiyo miaka. Ni ukweli. 28 years msichana. Na ule msichana aende aolewe. Ule msichana aende apate mume aolewe.
Amen.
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 Apate mume aolewe 28 years.
Amen. Amen.
Hapana, asipite hapo. 28. Nataka wajukuu. Kweli, tunataka wajukuu hapa kwa nyumba kabisa.
Amen.
Si ulipewa na Mungu. Na si ndio wanasema our grandma. Amen.
Amen.
Sikia, tunasema hivi, kuna kasichana kanakuanga hapa kengine kijana. Kale kasichana kamoja kalienda. Niko na vijana. Niko na kisichana alafu na pele pele wanaongea. Wanaongea kabisa. Sikia vile nimekuwa kutaja hapo watoto wajukuu ndio wamesema. Today she looks nice.
Amen.
She's looking nice today.
Amen.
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 Mama Jojo, Jojo watoto wangu. Ni wazuri. Amen. Wanakupenda. Na tukiwa Lang'ata walisema she will be our grandma.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nilikwambia vijana na wasichana wako hapa.
Amen.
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 Wanakujua hivyo. Nataka ule msichana wako aende aolewe. Jamani, aende aolewe. Lete wajukuu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Apate mume wa heshima.
Amen.
Aolewe kiheshima tu. Amen.
Amen.
Amen. Hivyo nikasema kwamba tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Turudi nikukumbushe.
Kwa hiyo mjengo.
Kule mjengo ukajenga, Mungu akakuwezesha kujenga kwa ajili umeenda kwa madhabahu yake. Amen. Pale yupo. Amen. Haya, ukatoka huko.
Ng'ombe.
Akawezesha. Tukuje kwa ya ng'ombe. Hii ya ng'ombe, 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 pete. Tuanzie hapo. Nikumbushe tafadhali. Ndio tumalize. Tunachukua tu hiyo ya. Sijamaliza.
Nywele waya.
Ukapata hii ndoto uliota lini?
Ilikuwa mtu mwenye amenyolewa vibaya.
Uliota lini? Lini?
Oh, hiyo ni 2 months ago.
Around 2 months ago. Miezi kama mbili. Okay, miezi kama mbili imepita. Tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Okay, alafu nikumbushe tu.
Sasa nikaona amekuwa na pete tatu.
Alikuja na pete tatu.
Tatu, moja nono sana, ingine medium na ingine ndogo.
Nyingine ndogo hiyo.
So akaona ninaangalia hiyo, akatoa hii nono, akachagua hii ya katikati. Ilikuwa na aka kitu kanakuwaga kamewekwa hapo ka blue. Na tukiongea akiona kama bado sijapenda, kukatokea distraction some distance.
Hiyo ni ya katikati.
So wakakimbia, watu wakakimbia wote, alafu hata yeye akakimbia. So nikabaki nimesimama nikishangaa, ng'ombe zikatokea pande hii mbio mbili nono, zikakuja zikanipita zikaenda. Nikabaki hapo peke yangu. Alafu ndio sasa kukatokea wale wanawake watatu na wamevaa dress za blue mzuri sana, na miti ikatokea nyuma yao mzuri. Alafu watoto wakatokea wamevaa nguo mpya, skati za green, wasichana wawili blouse za white, lakini sweta walifunga hapa, kila mmoja ya green. So ule watatu alikuwa na checked green na pia alikuwa amefunga sweta hapa. Zote ni mpya, hata wanawake walivaa dresses za blue long mpya. Alafu hiyo miti imetokea nzuri sana, hata ukisimama inatokea hapo nyuma yake mzuri ile ya kupiga picha, lakini mpiga picha sikumuona. So nimekumbuka kutoka hapo, nikajipata niko mahali wale watu wa kuuza miti. Niko hii side kuna miti na barabara miti, na barabara nyingine na miti. So sitaki kukanyaga kwa miti, lakini nikiangalia kwa barabara kuna gari inakuja. So hapa kuna highway yenye ninaogopa kuvuka, lakini pale hivyo kuna watu wengi naona wakipita tu hata hawana shida, lakini mi niko hapa nateseka, niko pekee, magari zinatokea, sitaki kukanyaga miti, lakini hii traffic iko hapa haiwezi niruhusu nivuke. Watu wanapita tu pale vizuri. Hapo ndio sasa nimekumbuka niliamkia.
Sasa hapo ndio uliamkia. Na inaendelea hiyo ndoto. Haijaisha. Haijaisha. Vile umekumbuka hiyo. Si umekumbuka another part. Pale uliamkia.
Sasa.
Sababu yeye hata huyu wa kupropose nilimwona akipita huko na hakuniona.
Umeona unaproposiwa na ras. Ras.
Hata sikumpenda. Na hizo pete hapana.
Unaproposiwa na hautaki kuolewa na huyo ras. Ras. Eh? Ras amekaa na pete tatu. Lakini wewe hutaki kuchagua pete, wewe una dildali hapo. Yeye akapita kitu kingine ka distraction huko. Si grab it. Sikia. Si yule umeona. Hebu sikia nikukumbushe story ya Abrahamu. Amen.
Amen.
Abrahamu alipokuwa kule Kanani, amen.
Amen.
Mungu alimtembelea Abrahamu. Mungu hakukuja kama mwangaza hapo akanena naye kama mwanga. Walikuja watu watatu. Amen.
Amen.
Watu watatu walitokea. Alikuwa tu anaketi mchana kwenye hema yake katika malango yake. Amen. Na Sara ako kule ndani anaandaa chakula.
Amen.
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 Lakini akiwa pale akaona watu watatu wakakuja. Na walipokuja, walipoona wakabisha kwa Abrahamu. Alikuwa ni Mungu. Mungu. Walipobisha kwa Abrahamu, Abrahamu akakimbia kwa haraka kwa sababu yeye huwa anajua Mungu anaweza akakuja kwa njia yoyote ile. Amen.
Amen.
Akakimbia akawakaribisha, akawaambia, tafadhalini kunyweni hata maji. Wakakaa, akawaletea maji wakanywa. Walipokuwa wanakunywa maji, akawaambia, nipeni dakika 5 tu, msije mkaenda na njaa, niwaandalie hata kitu mkule tu. Akakimbia katika zizi la ng'ombe, akachagua ile ng'ombe nzuri kwa haraka, mbuzi ikaandaliwa na vijana wake wa kazi haraka haraka, akapelekea mkewe haraka haraka, ikatengenezwa na mkate, akawaletea wakala. Walipokula hapo hapo, Mungu akasema, anaongea na watu wawili. Abrahamu alikuwa anaongea na watu wawili, watu watatu. Amen. Walikuwa watatu na wote walikuwa wanakaa na Abrahamu na anaongea na wao. Amen.
Amen.
Lakini Abrahamu awa alijua, amemjua Mungu kiwango kwamba hawezi akatake for granted any person. Amen. Anaweza kuwa ni Mungu mwenyewe amekuja. Amen.
Amen.
Alipowaandalia wakila, walipokuwa wamemaliza kukula, Mungu akasema ndani ya roho yake, nitamficha Abrahamu rafiki yangu kile kitu nataka kwenda kufanya katika ile town ama ile eneo ya Sodoma na Gomora kweli? Wacha nimwambie Abrahamu rafiki yangu. Hapo akamwambia, ninaenda kuangamiza ule mji, sababu kilio chao kimenifikia Mungu mbinguni. Amen.
Amen.
Hapo hapo akamwambia usiku. Na hapo ndipo Abrahamu akamwambia, jamani, akainama mbele zake na akamwambia, je, ukipata watu 50 wazuri huko utaangamiza huo mji? Mungu akasema ndani ya moyo wake, huyu ni rafiki yangu wa karibu sana, sitaangamiza ule mji kwa ajili yake nikipata watu 50. Na akamwambia, nikipata 50 wazuri sitauangamiza. Akakuja mpaka akamwambia, na je, na ukipata 10 wema utauangamiza ule mji? Mungu akamwambia rafiki yake, mimi Mungu nikipata 10 wema sitauangamiza huo mji. Abrahamu yote alikuwa anaongea kwa sababu ya Loti, Lutu rafiki ya mtoto ndugu yake. Amen.
Amen.
Alikuwa anaongea kuhusu yeye na familia yake. Mungu hakumficha Abrahamu chochote. Hivyo najaribu kusema hivi, Mungu anaweza akakuja kwa njia chochote ile. Wakati ulikuwa kule, si uliona mkono
Mm.
hapo, uliona mrasi, ukasema huyu mtu hapana, ni rasi. Na sasa kwa sababu ulikaa ulikuwa na wewe umeona sura yake, si unataka ndoa? Yes, kwa sababu unataka mume. Sikia, na Mungu ashaachilia mume tangu Lang'ata huko, nikakwambia anakaa aje. Sikia, chukua hii yenye umeona, sababu sikia, akakupatia tatu chaguo, ukasema hii, akaona upendi, akakupatia basi hii ya pili. Ya pili pia ukaona hii size is not. Sasa Utachagua mpaka lini wewe? Saa hiyo sababu si Mungu anaona roho yako, amekuletea ndio hii. Chukua. Grab mama, chukua. Amen.
Amen.
Usishinde ukianza kufikiria kusema ya kwamba acha nione hii. Nilikuwa nafikiria ni ya gold. Kumbe si gold. Kumbe ni gold fake. Unaanza kuangalia picha. Akaona roho yako hujapenda. Kitu kinatendeka huko kwa ameenda. Kidogo kidogo. Ng'ombe ngapi? Unapitwa hapo. Baada ya kupitwa ukajipata kwa
Wale wa mama watatu.
wamama watatu, ukaona ni kama kulikuwa na kitu kama hiyo, kitu ilikuwa ina present nini? Ni kama walikuwa ni kama ilikuwa ni ushaona harusi imetendeka. Sasa wale ambao wanasimamianga watu harusi ni kina nani? Ambao wanasimamia wale watu wa harusi wanakuanga wa mama na watoto. Kweli walikuwa wanasimamia hiyo harusi yako. Sababu sio unaona walikuwa mahali pazuri. Mahali palikuwa pazuri, alafu palikuwa pazuri, patamu, pako hai. Vitu zinakaa, miti mizuri, nyasi nzuri sana. Ulichomoka. Ilikuwa ni huyo huyo hapo. Unasimama, hizo picha, unasimamiwa na watu. Amen.
Amen.
Kutoka hapo kukaendaje?
Kwa ile place ya kuuza miti ya kupanda.
Kutoka hapo ukaona huko mahali ambapo ni very, ulikuwa in fact ulikuwa mahali panakaa fertile. Mahali inakaa. Unaona wewe uko katikati, kando ya njia, kando huku ni miti, kando huku ni miti. Na ukitembea hii njia kuna magari zinapitana. Huku kando ni njia, huku kando ni miti, miti, miti. Na wewe unapenda miti for sure. Unachunga mti ni kama mtoto wako. Sikia. Utaki, unaona huwezi kanyanga miti, hauna mahali pa kupitia. Amen.
Amen.
Uliona hauna mahali pa kupitia na magari zinatokea hapa na zinafinyana. Sasa ulipoinua macho yako saa hiyo, ulipoinua macho yako, unaona ng'ambo ile kuna highway na watu wako very busy na maisha yao. Hata ambaye alikuwa na akahakikisha umemuona. Ambaye alikuwa anakuletea hizi picha, hana shughuli, ukahakikisha si ulikataa, si mimi naendelea na maisha yangu. Ako tu. Yuko, sikudanganyi. Yuko. Wakati itakuja tena kitu kama hiyo, ndoto kama hiyo, usiharibu wakati. Chukua kwa haraka.
Amen. Amen.
Pick.
Amen.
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 Abrahamu hakujua wale, alijua wale ni Mungu. Amesema ni watu watatu wanapita. Si angekuwa anaendelea kukaa tu na anaota kivuli chake na wapite tu hapo na waende. Na kuna jua kali, jua ilikuwa kali na wachoma. Anapita tu. Angewacha wapite. Si hivi ndio Mungu angemtuma na angeenda kuangamiza ule mji na angemwambia. Amen.
Amen.
Lakini hapana. Njooni, jua ni kali, munywe hata vikombe ya maji. Njooni, mkinywa hiki kikombe cha maji, wacha niwaandalie mle, mwende kama mmeshiba angalau. Akamwachia baraka na siri zake zote.
Amen.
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 Ikija tena, usichukue muda.
Amen.
Chukua. Ona vile Mungu alifanya na akahakikisha uko hapa sasa, umebakia katikati ya njia panda. Huku huwezi pita, huku huwezi pita, magari inapita na kuna highway, hainiruhusu nipite haraka. Hapa njia ina watu na watu kule maisha yao inaendelea. Uko kwenye njia panda, uko kwenye njia panda, haujui. Sasa uliachiwa, uliacha, unapewa pete na bai anakupatia, angalia majina. Mungu akapita tu pale pale, akahakikisha umemwona, naye alikuona. Umesimama hapo ndio ushindwe vile utafanya, na akapita pale akakuangalia, na wewe ukamwangalia ukaona hata yeye nilimuona hapo. Si wewe unasema ulimuona hapo, kati ya watu wanapita pita pale, na ukamwona ndio huyo anapita, naye sikudanganya, alipinduka akakuangalia na akaenda tu akikuangalia, akakuacha
Hata kwa hii group niliona Mato.
ule. Amen.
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 Akakuachanisha Mungu nena na mimi, wanasema kwamba mimi nasema hivi, Mungu anajitokezeanga kwangu mimi na ndio anionyeshe ya kwamba Mungu anaweza jibadilisha kutumia viumbe vyake vyote vile. Amen.
Amen.
Mungu anaweza nena na mimi kupitia kwa nyuki, bees, nyuki ananena na mimi vizuri sana, ndege wa angani vizuri sana, wanyama wa msitu ananena na mimi. Anaweza kuja kwa mfano mingi sana. Amen.
Amen.
Okay. Kulikuwa na watu wengi, sio watu peke yake. Kuna wamama tu huko ndani tu, kuna wamama wanapita huko, sikia, au wote ni wale walikuwa wanakaa huko ligi yao. Huko ligi yao wanamaanisha nini? Wewe ni wa unafanana wao. Amen. Yaani mtu amekuwa hivyo hivyo na hana shughuli. Amen. Lakini sikia, Baba ambaye amekutengenezea hii njia, ambaye anakupatia heshima, sikia, ni Mungu, sio watu. Amen.
Amen.
Na usije ukawa unarudi tena ucross uende katika ile barabara ya wale watu. Amen.
Amen.
Uendelee kukaa na wao maisha ile yao ya kawaida ambao wako. Hapana. Utakuwa shosho kupita vile nilikuona 2023. Amen. Usiende hiyo njia. Yesu Kristo huwa anakufunulia. Na Yesu ni mzuri kwa sababu anakuonyesha vitu kwa mfano. Huwa anasema Mungu anaonyeshaga mtu vile anavyopenda yeye. Amen. Na kwa kiwango kile ule mtu amefika kiroho.
Amen.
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 Hiyo tu kiwango chako atakuonyesha vitu kiwango hicho. Basi ndio Yesu.
Amen.
Vitu vile ambavyo vinakutoshana, kiwango kile ambacho ameona unaweza hata ukaelewa.
Amen.
Na hata usipoelewa, si wanasema jamani, mkuje muniulize haya maswali. Amen. Na nitawajibu tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, ikija tena usichukue. Aliona wamechukua time. Aliona wamechukua time. Imagine katika umri na masaa si wakati wa kuchukua time. Sababu huyu ambaye alikuletea hujui ni nani. Lakini hukuona tu hizo vitu, umejua sasa hivi. Kwa hiyo wanasema kwamba sio wewe mwamuzi, sio wewe ambao utachagua, ulishachaguliwa na Mungu.
Amen.
Amen. Na kama ashakuchagulia, Mungu hawezi kukupatia mtu ambaye si mwema.
Mm.
Atakupatia mtu mwema anayekufaa.
Amen.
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 Huenda wewe uliona kama mtu kanakaa hivi ndio ukadharau, kanakaa kama marasta, nywele hapo kwa ni mtihani.
Hawana afro. Nywele yote ni nyeusi. Nywele alikaa kijana, hana nywele nyeupe.
Ana nywele nyeupe. Ama ni ule wamekubeba hapa. Uliona kitu kama
Huyo zake zimesokotwa, huyo yake amechana.
yule alikubeba akikuleta huku siku hizi ndio ulimwona.
Yeah. Huyo tu anasokota na anafunga kitambaa, sio nywele.
Huyo anaitwa Mama Lima, aka Mama Lima, lakini ni mama. Acha tutoke hapo. Sikia. Yesu akikupatia amekupatia. Amen.
Amen.
Wewe kiwango hiki, kusema kweli, wacha nione unaota ama unaona vitu, wewe unaona nini? Wow. Wewe ukajikuta uko kwenye njia panda au juu uende aje. Ulijikuta uko kwenye njia panda. Hauna mahali pa kupitia, hutaki kukanyanga huku na huku, na hapo mbele yako ni highway na highway ipitiki. Lakini hapo next iko highway, maisha ya watu yanaendelea.
Mm.
Usije ukatamani kwenda tena maisha yako watu yako, uendeleze maisha yako na watu. Amen. Ile maisha ya watu inaendelea, maisha yako ule ukawaida wako usije ukataka kuenda tena uendelee na huo ukawaida wako.
Amen.
Kama Mungu alishakutoa huko, amekuweka huko, alikuwa anakupatia kile kilichofanyika, kitu kikafanyika pale, hakitakuwa time. Chukua kabla kifanyike, wewe hujachukua yako.
Amen. Amen.
Chukua baraka zako, chukua ndoa yako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kikipatendeka vitu vikitendeka kule, wewe ushachukua, tukimbie twende, lakini ni kwa nani? Amen.
Amen.
Baraka za Mungu huwa anasema kwamba unang'ang'ania baraka za madhabahu. Huwa anasema amen.
Amen.
Madhabahu uko na vitu na ambaye anajua madhabahu, madhabahu ung'ang'aniwa. Amen.
Amen.
Chukua grab.
Mm.
Amen.
Amen.
Enda naye kufanikisha, ubadilishwe na Yesu Kristo huko mbele mbele.
Amen.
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 Ndoto yako imeelewa. Umeelewa? Amen. Asante sana.
Nimekusaidia. Natamani sana isije nikaribu masaa sana. Moto ni ngapi? Moto. Sawa. Amen. Asante. Niingie kwa shuhuda. Swali nyingine sitachukua swali. Nitachelewesha kutumia damu ya Yesu Kristo. Na nitakuwa nimefanya kosa. Ushuhuda wa Yesu Kristo. Shuhuda. Ushuhuda. Ushuhuda. Swali. Swali. Niulize swali mama. Niulize swali. Swali yako nitachukua sababu naamini sitachukua muda sana. Swali. Nijibu. Niulize swali.
Naam.
Kwa haraka tu.
Nikilala usiku naotanga na hao watu walinunua hiyo shamba
Shamba ndugu yako iliuzwa na nani?
ya wazazi wangu.
Shamba ya wazazi wako iliuzwa
Iliuzwa na brother yangu.
na ndugu yako akauza.
Mahali tulikuwa tumejenga, alichoma mpaka nyumba, si tukatoka hapo tukaenda kwa uncle yetu, alafu akauza hiyo shamba na haikununuliwa na pesa yenye iko, inaweza kuwa hata ni 30,000 ama 20.
Shamba ambayo ilikuwa ya wazazi, wazazi hawako hai, wako wote hawako, mmoja hapo, mzazi mmoja yupo, mzazi wa kiume ama wa kike?
Mmoja ako. Wa kike.
Mzazi wa kike yuko hai. Ah, okay. Baba ndiye alikufa. Okay, aliaga lini?
Sikumbuki sababu nilikuwa mdogo.
Ulikuwa mdogo, kwa hiyo ni kitambo. Sawa. Okay, baba vile alivyokufa nini kafanyika?
Mama akaingililia ulevi.
Mama akaingilia ulevi, mama yenu.
Akakaa ni kama akili haiko, hakuna kitu alishughulika naye tena.
Okay. Wewe umetoka wapi?
Meru.
Meru, Meru wapi?
Meru Tigania.
Tigania. Tigania kuna madhabahu makali. Na huko kuna watu huamua maisha ya watu na maroho ambayo inaitwa ya watu wanajiita Nchuri Ncheke. Awazee si wao. Hiyo kitu uchungwa na ilianza kuchungwa kitambo sana. Haya madhabahu uchungwa. Na kila wakati hiyo madhabahu pewa ni na nimeingia kwa chapter kingine. Dakika ngapi msichana? Ngapi? Kwa ngapi? Ngapi? 1 hour 30 minutes. 13.
30.
13 minutes. Sasa nitamalizia msichana wangu jamani, pole. Lakini hiyo ikiwa ndefu hivyo inakuwa ngumu kupata watu kuangalia. Lakini mwangalie. Mahojiano ni tamu ya Yesu. Sikia. Wazee ambao wanajiita Nchuri Ncheke au ndio waamua. Nikasema ya kwamba kila maeneo iko na madhabahu yake, na madhabahu ndio huachilia roho, alafu roho inatawala hiyo maeneo, ndio inaamua hii maeneo nini itafanyika. Amen. Na ikiwa kweli ya kwamba mzaliwa wa huko, ujue ya kwamba umeshafungwa, uko kwenye kifungo cha ule ufalme ambao unatawala pale, kwa lazima, si wewe mwamuzi, si wewe utaamua. Kuamua kwako ni wakati utajijua, ujipatanishe pia na madhabahu ya Mungu ambayo iko na uwezo wa kupiga ile. Amen. Alafu ujikatanishe na ile, ujiunganishe na ya Mungu, wewe utakuwa sawa na maisha yako itachukua mkondo mwingine. Amen. Lakini la sivyo, yale magogo ya kule, yale madhabahu ya kule Tigania inakujua kama mzaliwa wao, damu yao, mtoto wao. Si mimi husema ya kwamba jamani, madhabahu haya inajua watoto wake, inawalinda. Si ni kweli? Vile vile yale madhabahu ya huko inajua wana wake, yani watoto wake, wazaliwa wa hapo, damu ya huko, yale madhabahu. Na kile ambacho hufanya ni hiki, sababu ni madhabahu ambayo imekuwa ikitunzwa kila na wakati. Madhabahu hutunzwa, mimi hutunza hii madhabahu kila wakati. Madhabahu kama inatunzwa huwa inakuanga fertile, inakuanga inaachilia maroho, inaachilia roho wake, hii huachilia roho wa Mungu tu, sababu naitunza kila na wakati tu. Amen. Huwa inaachilia roho wa Mungu, roho wa uhai kwenu, mnapona, mnafunguliwa. Lakini madhabahu ya nguvu za giza Ambayo inatunzwa pia, kwa sababu sio madhabahu yote hutunzwa. Madhabahu ikiachiliwa inanyamaza tu, lakini sikia, hii madhabahu ishafanyiwa maangano, imezoesha kwa kupewa ile ambacho ikiitisha damu inapewa, ikiitisha chochote kile imezoea kutunzwa, ifike mahali iache kutunzwa. Sikia, wakati imeacha kutunzwa, msifikiria kwamba imenyamaza tu. Inanyamaza, inangojea na inangoja na inadai ilishwe, itunzwe vile ilikuwa imezoesha kutunzwa na wazee wa kitambo, si ndio? Siku hizi madhabahu ya Ukambani haitunzwi, ukweli ndio. Lakini madhabahu ya Ukambani imeacha ina vile haitunzwi, watu wamejifanya wameokoka, wameokoka, wameokoka. Lakini je, hiyo madhabahu sikudanganyi, iko hai, imefungua tu macho tu na inapiga. Ukambani hakuna ndoa for free, hakuna. Nyinyi Wakamba mjue hivyo. Amen. Sikia, haitunzwi siku hizi, iliachiliwa. Mahali madhabahu ya Ukambani inatunzwa maeneo ya Eastern, maeneo ya Kitui huko Mwingi, lakini twende Machakos, twende Makueni, hiyo madhabahu iliachiliwa. Watu wameingia makanisani na madhabahu iko, na hayo makanisa hakujawahi kuwa na hata moja iliyo juu, iliyo na nguvu ya kuvunja ile madhabahu. Amen. Kwa hivyo iko tu na inapiga hivyo. Amen. Inapiga kizazi, generation to generation to generation. Hakuna talaka huko, mpende msipende, msikana wake wawili, wanaume wawili. Amen. Wacha nitoke Ukambani niende Amerika. Bwana Yesu asifiwe. Hivi huu mwana katika ule ufalme, katika yale madhabahu kule, ikiwa haujajipatanisha na Mungu, usiogope. Ameogopa mpaka anatetemeka. Usiogope mami. Madhabahu hapa ikiwa umekuwa mtoto wake. Na nikakwambia siku hizi nakutaka hapa. Amen. Nakutaka huko. Amen. Ile itakuachilia na itasahau wewe kwa lazima. Na utakuwa na maisha yako huko, na hata ukifanya vitu zako hapa, hata ikikutafuta haikupati. Amen. Utafanikiwa huko, utapata mume, utaolewa, utaishi maisha mazuri na watoto wako na wajukuu na vitukuu na vilembwe. Na hata wakutafute hawakupati. Kwa nini? The altar is above that altar. Amen. Ile madhabahu ya Mungu inakujua. Inajua ile familia, tuseme kwa mfano. Pole, si wewe. Ameogopa. Okay, wacha niache kukusema basi. Inajua ile familia yetu. Inaijua. Sikia. Hapo ukaniambia kwamba wakati mzazi alikufa, wa kike akabakia, hiyo sasa mama akabakia kichwa amechanganyikiwa. Alafu hapo ndipo ikakuwaje?
Akaingililia ulevi,
Akaingia akawa mlevi,
akarudi kwao.
akatoka kwa boma ya baba yako akaenda kwao.
Lakini brother yangu ndiye sijui alifanyika nini, akachoma manyumba zote.
Ndugu yako kwa umri gani sasa? Okay, wakati huo alikuwa bado mtu mkubwa anajijua.
Eh.
Alikuwa ni mtu mkubwa. Okay. Akachoma hii boma. Baada ya kuchoma, okay, sasa anachoma saa ile mama ashachanganyikiwa na mama ashaenda kwao, yaani kwa kina shosho yako.
Akauza shamba. Yeye ndiye alimfukuza.
Ndugu yako akafukuza mama.
Alikuwa anamwambia atamuua.
Na unajua wanakataa na panga huko. Akikwambia nitakuwa, atakuwa, wewe toka tu. Hasira yenye si yao.
Akachoma nyumba.
Sababu ni ile ile. Na Meru iko na pombe na umwagikaji wa damu. Na akisema nitakunyonga, atakunyonga. Wewe toka tu, mguu wako ukuponye. Amen. Na wasikii uchungu. Anafanya, alafu akishafanya anaanza kushika kichwa. Murume, nimefanya nini? Na ashafanya. Sio yeye. Roho. Na hizi maroho zinaachiliwa na yale madhabahu ambayo imeinuliwa kule, na inalishwa na inatunzwa, yako hai. Je, kosa liko kwa kizazi hiki? Kosa liko Wetu ambao hatukuhusishwa wala hatukuulizwa ruhusa tuhusishwe na hizi kitu, hatuna kosa kweli, hatukukosea kwa sababu usikumbuka, hatukuulizwa unataka uwe ama usitaki uwe. Na ndio huwa nasema kwamba ukiwa umezaliwa maeneo ya kwenu ama kwenu nyumba kwa boma yenu, sikudanganya, hakuna mahali hakuna madhabahu inatawala maeneo. Amen. Kila maeneo iko na madhabahu ambayo inatawala huko, ukweli kabisa, na haiwezi ikakosa kutawala mpaka madhabahu mengine ya Mungu yenye nguvu kushinda hiyo iinuliwe hapo maeneo hayo. Alafu madhabahu ya Mungu itatawala hapo, itashusha yale ambayo imekuwa ya mauti. Watoto wamekuwa wakikufa, watu wamekuwa wakilewa, wanakunywa, wanajua madhabahu ambayo hakuna kuna ndoa kwa hiyo maeneo. Amen, kwa sababu hakuna hiyo madhabahu inaweza ikamalizwa na madhabahu ya Mungu ikienda kuinuliwa yenye nguvu. Ikiinuliwa tu itapiga shi, alafu hapo maeneo utaanza kuona watu wanakuwa wanaolewa na wanaoa na wanakaa na wake wao na waume wao, na kunaondolewa mauti, watu wanaacha kuzika na watoto wanaanza kupita mitihani na wanaenda kazini. Amen. Kunaanza kujengwa boma nzuri, kwa sababu ufanisi unakuwa wa maeneo hiyo. Utaona tu mahali madhabahu ya Mungu imeinuliwa ikapiga ile. Kama si hivyo, kawaida maisha inaendelea. Alafu watu wanasema, ujue mimi ni Mmeru, nitakukatakata. Mwingine akaniambia siku nyingine, mimi nikisema nitapiga mtu napiga, sikusema. Na ni mwanaume na ni mkubwa. Amen. Jamani, nikamwambia si wewe, hiyo roho ya vita na vurugu iondolewe kwako, sababu unaumiza mke wako. Amen. Siku hizi hapigi, mimi nafurahi. Amen. Amen. Haya, uliza swali. Tukuje.
Swali yangu ilikuwa hiyo shamba inaweza rudi?
Jamani, Sikia, ukasema kwamba iliuzwa. Na hiyo kitambo ulikuwa mdogo. Ndugu yako akaingiliwa na roho chafu, akafukuza madhe. Madhe akaenda kwa shoshi. Sasa madhe yako kwa shoshi.
Alirudi pande ya kwao yeye.
Mpaka sasa hivi. Na sasa kweli hii boma nikikwambia hakuna ndoa.
Lakini aliingilia ulevi. Sasa amekuja kuacha ulevi kama amezeeka.
Yaani amekunywa maisha yake yote. Sasa ile sasa pombe ipiti hapa kwa koo. Ameamua sasa kiu ya pombe nimekukunywa sana, hata wewe niachilie. Na ameacha kweli? Hajaacha.
Aliacha kabisa.
Aliacha. Okay, ni madhe sasa mwenye kukuzaa. Okay, tuseme hivi. Tuseme hivi. Sasa yeye ameishi miaka mingi, amekaa kwa kina mamake, kwa shushu yenu.
Mama yake hakukuwa, alirudi kwa brother yake.
Alienda kukaa kwa brother yake. Sasa hii maisha ni gani? Hii maisha inakaanga aje? Sikia. Umeolewa, ukienda huko ukikosana na bwanako, ukuje nyumbani kwenu, ukuje kwenu kwenye umezaliwa, upate wazazi hawako, washakufa. Unatoka hapo unaenda kukaa kwa brother yako, na brother yako ako na familia.
Ni kuko hivi, walizaliwa wawili. Sasa venye mama alikufa, huyo brother yake akabaki kwa boma. Sasa ni kama kwa boma tu alirudi.
Alirudi hapo kwa boma tu. Na si aliporudi hapa si ni kwa brother yake sasa. Si alirudi kwa mzazi wake. Na aliporudi kwa mzazi wake, si alijengewa ama alikaa?
Alimjengea.
Alijengewa hapo nyumba. Na ni mzee. Na amewacha watoto wake huko. Na watoto wake pia ni wakubwa. Wako na mabibi, bibi. Huko kwa kina babako sasa. Kweli?
Huyo kijana hakuwa ameoa hiyo wakati, sababu ni yeye wa kwanza. Hakuwa ameoa.
Hakuwa ameoa.
Lakini after ameusha shamba alikuja kuoa.
Sasa akaonja na hii pesa. Mkaona ameonja na kitu.
Hakuwa na hiyo pesa. Alikuwa ashakula hiyo. Hiyo hakuuza hata pesa yenye iko.
Hiyo shamba ilikuwa inatoshanaje?
Hiyo shamba ni kama ilienda hivyo tu.
Ilitoshanaje?
Tanga hao watu walinunua, sijui ni kwa nini huwa nawaota usiku.
Umekuwa ukiwaota tangu lini?
Eh. Nimekuwa tu nikiwaota muda mrefu.
Kwa muda mrefu. Mrefu ni miaka. Miaka umekuwa ukiwaota. Unaota wanakuja.
Nawaotanga tu, sijui nawaotanga aje.
Okay. Sasa wewe swali yako ni gani? Unataka shamba?
Swali yangu ni kama hiyo shamba inaweza rudi, sababu ilienda hivyo tu.
Aliuza, basi kama kulikuwa na agreement ya kuuza, kulikuwa na agreement ya kuuza.
Hiyo si kununua, ni kama kupeana.
Mwenye alinunua ni nani? Ni jirani.
Eh.
Ilikuwa kubwa kiwango gani?
Eh, ilikuwa mahali tulikuwa tumejenga kulikuwa eka 2.
Ni zilikuwa eka 2. Eka 2 nzuri.
Eh, na kuna ingine ilienda hivyo tu na watu. Eka zingine 2.
Yeah?
Nikakosa wa kufuata.
Na okay, mko wangapi kwenu sasa? Mko wangapi?
Tulikuwa watano. 2021 kijana akakufa, tukabaki wanne.
Na wote mko hai wanne. Kuna vijana wako wangapi?
Huyo wa kwanza mwenye aliuza shamba.
Sasa wengine wasichana. Okay, nyinyi mnatakaje mkikaa? Mnataka hii shamba. Shamba ati unasema iliuzwa eka 2, zingine zikachukuliwa tu na watu.
Ingine ilichukuliwa na watu tu.
Lakini mnajua mipaka ya kwenu? Mnajua mipaka ya kwenu. Lakini sasa hivi mko hivyo na hamna kwenu. Hivyo mnaenda wapi nyumbani? Hamna kwenu. Hao wasichana wengine wameolewa.
Eh.
Wewe ndio huyu na kijana mwenyewe anakaa wapi kwani? Kama aliuza.
Si alibakisha mahali amejenga kanyumba tu.
Hivyo alimi.
Hapo tu kwako, eh. Halimi.
Anakunywa na ni mchokozi kweli.
Hakunywi.
Anakunywa ule mtu.
Hakuwa anakunywa.
Muda anakunywa.
Alikuwa anatafuna tu, alikuwa anatafuna lakini hakuwa anakunywa.
Anatafuna. Anatafuna ile jaba. Anatafuna jaba lakini hakunywi.
Ah, huko ni miraa yenyewe.
Anakunywa. Na ni mchokozi hivyo hivyo.
Sana.
Sana. Sasa nyinyi mumekaa mnatamani nini shamba? Si vitu vya wazazi wenu. Si viko, si kuna majirani huko. Si kuna majirani. Tuseme kuna majirani. Jirani mwenye alikuwa anajua wazazi wenu, si wako tu. Si ndio?
Si mama ako.
Si mama ako. Na mama ashakuwa mzuri saizi. Ashakuwa mzuri. Pombe aliwacha.
Aliwacha pombe ako hapo tu.
Sasa ako kwao. Na yeye hataki, mkiongea na mama anasema nini?
Na sijai kuongea na hiyo kitu.
Wewe ndio uko na concern.
Ni mimi tu nilikuwa nauliza hiyo swali.
Wewe ndio concern.
Sababu hiyo shamba inaniumanga tu.
Aya je. Hawa watu si waliandikishana? Tuseme tu kihaki.
Sidhani, sijui, hata sijui.
Kihaki, sababu kama ilitendeka kisheria ni pia sheria inafuatwa pia vile vile. Amen. Kama ilitendeka kisheria, ni sheria pia ifuatwe. Kama kweli aliitwa akakuja akauziwa shamba. Shamba si kitu ambacho kama hii kiti ya plastiki unapeana, nimekupatia nipe 500. Kweli? Shamba ni kitu kinaandikishanwa chini. Nimekuuzia kwa hii pesa, hii tarehe, kiasi fulani, eka 3, eka 5, eka 1.
Sidhani kulienda hivyo.
Sasa si ufanye huo uchunguzi alafu ujue.
Hakukuenda hivyo.
Haikuenda hivyo. Kuliendaje? Ndugu yako anaongea nini kuhusu story? Ama yeye hakuna kitu, wewe umesema wewe ndio una
Mimi ndio inaniumanga tu, si kama hao wengine wanaumwa. Mimi tu ndio naumanga na hiyo kitu.
Okay. Nikasema kwamba kama itendeka kisheria na ule mtu aliandikishwa kisheria akauziwa kihaki. Amen. Hakuna vile utaweza kwenda kumwambia kwamba tupatie shamba yetu. Hata kama muuzaji akikuja aniambie hii kiti nipatie shilingi 200, na mimi najua hii kiti ni shilingi 700, hii kiti Si mimi ninataka kiti. Si wewe kama unataka 200, si nitakupea 200 unipe kiti. Sina kosa. Si ndio? Kisheria. Si ndio? Lakini je, ambaye ameuza hiyo kiti shilingi 200. Si ni ukweli ya kwamba hakununua? Kweli? Juu angenunua 500, angeuza 200. Si yake. Kweli? Ndio anaachilia imtoke. Apate zake 200 akakunywa pombe yake. Wala hakufikiria kuhusu familia, wala hakufikiria atazeeka na atakuwa na watoto watataka shamba. Haikumkujia hiyo.
Kwanza alipata vijana tu.
Sasa kuna vijana tupu na ajui watajenga wapi. Lakini ameuza mpaka mahali amejenga kanyumba.
Na ambaye mahali kanyumba.
Akiruka hapo mbele sio kwake. Na sasa watoto wake ndio vijana, na anataka wafanye hivi wajenge hapa, na mwingine afanye hivi ajenge hapa, lakini kwa wenyewe. Sasa iko hapa kwa kichwa inamsumbua, na wewe sasa unaanza kumfikirilia mbele. Ukienda kumwambia hivi atainuka. Atainuka na atakuwa sasa na stress juu yeye hapa na watoto wanataka kujenga. Lakini afanye nini? Alikosea. Amen. Alikosea. Sasa ukaniuliza swali, hii shamba inaweza ikarudi? Okay. Si nitafute kama shamba ile peana kihalali. Nitafute ile peana vizuri. Hakunyang'anywa hii yenye aliuza vizuri. Kama kuna ingine yenye watu walichukua, hiyo naweza kukwambia hivi, wewe peke yako, kwa sababu unajua Mungu na unajua madhabahu, na Mungu ni Mungu ambaye ndiye hakimu wa kweli wa katikati. Unaweza ukaifuatilia shamba yenu ile ambayo kweli haikuuzwa, ile ambayo unasema ya kwamba watu walichukua tu. Amen. Unaweza ukaifuatilia na unaweza ukaipata wewe tu vile uko hivi. Amen. Unaweza ukaifuatilia kwa madhabahu na ukaipata na ukarejeshewa vile vile. Amen. Vizuri sana na hata si ngumu, sio ngumu. Ile ambayo unasema ya kwamba ninajua mpaka wetu ulikuwa unafika pale na ndugu yake uliuza mpaka hapa, kutoka hapa mpaka pale, mtu mwingine alikuja akachukua, hiyo unaweza kurudishiwa. Lakini hii yenye watu walikaa wakafanya agreement na wakauziana, pesa ikabadilishanwa, hiyo ni hivyo. Amen. Ile ambayo unaweza ukafuatilia ni ile hizo ambazo unasema kulikuwa na ingine na watu wakachukua tu, jirani wakachukua. Unajua mipaka ya kwenu, ndugu yako anaijua, kulikuwa na jirani pia. Wote majirani hawezi kuwa wabaya. Amen. Ile maeneo iko na chief, iko na sub chief, iko na kila kitu, iko na wazee. Kuna watu ambao wanaweza akasema yule mtu, huyu mtu shamba yake ilikuwa inafika kwa mti. Amen. Yule ambaye alichukua kutoka hapo mpaka pale na akasema ni kwake, huyu anaweza kurudishia vizuri. Vizuri sana. Hapo ndio wanasema ya kwamba hata wao, hata kama walichukua kwa sababu anaona hii familia imeisha, wanaweza akajua ya kwamba sikia, kuna kamtu kanainuliwa kasaidia familia kamoja hata tu. Mungu hatakubali, sikia, Mungu ni mzuri. Hawezi saa zingine akakubali familia iende yote iende, atatoa kamoja katoke kaende Nairobi ama katoke kaende wapi, kapatane na madhabahu mazuri ya Mungu, alafu kainue ile familia kamoja tu. Amen. Wasije wote wakazimia na kuangamia, sio kusudi la Mungu. Amen. Wewe unaweza kusaidia familia yako. Amen. Vile uko tu, ifanye tu pole pole vile unajua. Wao vile umenyamaza hivyo, ifanye hivyo. Amen. Angalau unaweza kusaidia mzazi wako mama. Amen. Unaweza kumsaidia yeye. Unaweza kusaidia. Unaweza kufanyishiwa vizuri sana. Ukimwambia Mungu hiyo kwa madhabahu, wakati mmoja na dhabihu yako, anaweza kufanyia hivyo. Kwa sababu yeye ni Mungu na yeye anajua, si anajua taifa lako. Yote anaijua. Na ukifanya hivyo, hata mimi nikiwa na tabu, naweza kuanza kwa kuchungulia kwa nikwambie fulani alichukua kutoka hapa ama ile huko chini kiwango kidogo na huyu mwingine kidogo na huyu analimanga nini na huyu nini. Nitakwambia watoto. Kwambia hata siku nyingine. Leo umefunguka leo, Mungu akubariki. Leo umefunguka. Sijawahi sikia akiuliza kitu. Leo alikuwa mzuri, leo amefunguka. Anazidi kufunguliwa na Yesu Kristo. Amen. Yesu ni mzuri. Ndio tufikie hapo kipindi cha mahojiano. Nimekujibu. Nimekujibu. Asante sana.
Amen. Akuongoze yeye Kristo. Asante sana. Tufikie hapo kipindi hiki. Wacha ni kipindi kingine cha kutoa na Yesu Kristo. Amina. Asanteni sana. Shuhuda za Yesu Kristo. Iko wapi shuhuda? Moja peke yake. Hiyo clip imeenda sana, sijui leo itakuwaje. Amen.
Amen.
Shuhuda basi.
Asifiwe Yesu.
Amen. Shuhuda moja tu. Moja peke yake. Karibu sana.
Asante. Madhabahu yanatisha. Kuna mtu alikuwa anatumia nyota za watu, tulimshusha hapa na tukamwacha kwa madhabahu. Madhabahu yamemshusha, yamemshusha, yamemshusha.
Umesema nini? Si nilisema madhabahu ya Nairobi iko na tabia zake. Amen.
Amen.
Hii madhabahu iko na tabia zake. Na tabia za madhabahu haya, jamani, wanasema inaweza ikashusha mchawi hapa tu. Tunaongea naye hapa. Inaweza ikashusha mtu ambaye amekuwa akipoteza hapa. Tuongee naye. Amen. Na tumshushe biashara yake chini, kimapato chini, tufanye kila kitu chini.
Amen.
Sababu ni madhabahu ya Mungu. Amen.
Amen.
Karibu. Sema, endelea. Ukashusha mchawi hapa.
Tulishusha mtu amekuwa akitumia nyota za watu.
Nyota za watu.
Sasa tulimwacha tu madhabahu ideal na yeye.
Nyota zenu. Amen.
Imedeal na yeye vizuri.
Amen.
Nasikia vizuri.
Imejina yeye vizuri.
Sasa vizuri.
Unasikia vizuri.
Yes.
Amen.
Amen. Sasa ushuhuda wangu.
Amen. Sio ulimia jamani.
Kuna wakati nilienda nyumbani na nikapatana na inaitwa nini inarukaga usiku? But kwa nyumba.
But popo.
Popo. Ni kama nimelala nikasikia kitu imepita. Nikashangaa hiyo ni kitu gani? Nikaamka nikachukua living water nilikuwa nayo chupa. Siku spray, nilifungua. Nilirusha, nikarusha, nikarusha, nikarusha na nikarudi Nairobi.
Hiyo ilikuwa ni
Last year ama this year.
living water. Hii tu ya madhabahu.
Living water.
Amen.
So nikauliza kijana kwa sababu wakati huo kijana alikuwa anaishi ndani. Nikamuuliza kuna kitu niliona ikipuruka huku. Akaniambia yeye kuna moja inakuwaga inatembea. Nikarudi Nairobi. Lakini nilisema roho yeyote isiyo ya Mungu imeingia ndani ya hii nyumba, na hiyo chombo cha madhabahu kikadili nayo, na nikarudi.
Amen.
Nimeenda mara kadhaa, sijaona, sijasikia.
Amen. Popo akauliwa.
Amen.
Living water ya madhabahu Nairobi altar iko hai.
Amen.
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 Wachawi popo, wachawi nyoka, wakume wakiwa nini?
Nyoka.
Nyoka na popo vile vile tu, na wauliwa na vyombo vya madhabahu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nipate nafasi niombe madhabahu. Nyinyi leo mmenichelewesha. Amen.
Amen.
Leo ni ile siku na nimechelewesha kitu cha Mungu na sio vyema. Amen.
Amen.
Nipate madhabahu niwe nafasi niombe madhabahu, tutolee Mungu kwa haraka tuweze kutumia damu yake na mwili wake. Bwana Yesu, wewe mfalme, na kushukuru kwa ajili ya madhabahu yako ya uhai. Bwana Yesu, nasema ni asante madhabahuni pako, madhabahu haya. Yesu wangu, masaa na majira tunaposongea kwa ajili ya kutolea matoleo yetu. Bwana Yesu, katupatia tamanio la mioyo yetu Kristo. Tunaposongea Bwana Yesu ni kwa ajili Bwana Yesu mfalme ya wana wetu, kwa ajili ya dhabihu Bwana Yesu ambazo zimebeba mahitaji. Mfalme, na kila madhabahu itakayovunjwa hapa na ivunjike. Bwana Yesu, ufalme wote ambao umekuwa ukitawala wana wako, hata leo hii wakati kama huu, atakayetajwa hapa ni mchawi, ashuke ghafla. Bwana Yesu, na uliwe na madhabahu ghafla, madhabahu yaachilie ilicho nacho kwa ajili ya watoto wake wanapokutolea dhabihu zao, zaka zao na sadaka. Yesu kaweze kuzipokea madhabahuni pako katika jina la Yesu Kristo. Na bariki madhabahu yako tunapokutolea. In Jesus mighty name. Amen. Amen. Songea tumtolee Mungu kwa haraka sana. Nawapatia dakika kidogo.